Asanteni sana, nishaanza. Asanteni sana.
Ashaanza, ashaanza.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Tolbaga. Toa kofia.
Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo mimi ndio na control mambo ya siasa Kenya mzima. Point number 1. President William Samoei Ruto. Huyu ndio president mzuri Kenya mzima. Sijawahi ona president mzuri kama huyu. Na Rigathi Gachagua, huyo ndio deputy president number 1. Sijawahi ona. Nyinyi mnasema ati oh, serikali ni mbaya, serikali ni mbaya. My friend, nani alikuambia upigie kura mtoto wa Yesu? Umejua Ruto ni Yesu.
Deacon mwenyewe, Pastor.
Gachagua ndio ndugu ya Yesu.
Pastor
Alafu nani ule mloya
William.
Wetangula, huyo ni Yesu wa Tongaren. Hiyo serikali imejaa mamungu na Yesu na nini, na hawa tena wakajibandika jina. Sasa wanajiita Paulo na Sila. Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. William Samoei Ruto na Gachagua waliomba bei ya dola ikashuka, ilishuka ikushuka.
Haiko shoka, ni PR.
Wakaomba mvua inyeshe, imewashinda kusimamisha. Ni Paulo na Sila ama si Paulo na Sila?
Paulo na Sila.
William Samoei Ruto akaomba unga ikatoka 200 mpaka 100, unga ya nguruwe. Paulo na Sila si Paulo na Sila?
Paulo na Sila baba.
William Samoei Ruto akatuahidi pikipiki yenye inaikimbia bila mafuta. Paulo na Sila si Paulo na Sila?
Paulo na Sila baba.
William Samoei Ruto akatuahidi gari yenye haina engine. Paulo na Sila si Paulo na Sila?
Paulo na Sila baba.
William Samoei Ruto akatuambia in 3 months mtungi ya gas 300 imekuja. Paulo na Sila si Paulo na Sila?
Paulo na Sila, ndugu wa Yesu Kristo mwenyewe.
Na mimi nashangaa Paulo na Sila huyu peke yake ndiye ameshinda Benin peke yake kwa hii dunia. Benin aliomba mapasta wote wakaanguka. Benin akaomba nani, Ezekiel aanguki, akaenda akapiga Ezekiel slap, Ezekiel akaanguka. Ruto peke yake ndiye alibaki kwa hiyo mkutano. Paulo na Sila si Paulo na Sila? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, William Samoei Ruto huyo ndio ndugu ya Yesu mwenye tumebaki na yeye. Na si wa Kenya sasa tuko na president mzuri sana. President mwenye anasalimia Mungu na mkono. Saa hii venye tunaongea. Oya nani nyamazeni. Saa hii venye tunaongea, William Samoei anasalimia Mungu na mkono. Oya Buda nani? Oya Ras. William Samoei Ruto. Saa hii venye tunaongea, William Samoei Ruto ashasalimia Mungu na mkono. William Samoei Ruto ametujengea manyumba, housing. Sasa shida ni moja. Mwalimu wa nyumbani amekatwa pesa, anajengewa nyumba na hajui nyumba yake inajengewa wapi. Hajui kama nyumba yake iko Nairobi. My friend, sasa mimi nikatwe pesa nistukiange ati nyumba yangu nimegawiwa nyumba Kiambu. Sio nyumba ndawachia Kikuyu. Hakuna kitu mbaya kama William Samoei Ruto kusanya pesa ya Wakenya kutujengea nyumba. Mimi sijaomba Ruto nyumba, na hiyo nyumba sijui inajengewa wapi. Umejua kitu ya kwanza inafaa niulizwe, nataka niukate pesa na nyumba yako nataka nijenge Jacaranda, ningekubali haraka, lakini hii nyumba yangu najengewa na sijui inajengewa wapi. Kwa hivyo hata hii nyumba Ruto akipotea nayo nitaenda kudai nani? Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii serikali ya Ruto ndio serikali mzuri number 1. Point number 2. Oya Buda. Point number 2. Saa hii Kenya mapolisi nimeona jana wana train, wanatembea hivi wanaenda Haiti, wanatembea hivi wanaenda Haiti. William Samoei Ruto, wewe ni president ambaye unasikia wanabunge wa Jacaranda, na mimi ndio prime minister wa wanabunge wa Jacaranda. Naomba ombi moja kwa hiyo group ya inaenda nini inaenda Haiti, chukua Miguna Miguna, pea jezi aingie kwa hiyo group. Hao ndio wenye nafaa tupoteze hii Kenya. Chukua Miguna Miguna kwa polisi, peleka Haiti. Hao ndio wenye hatuna kazi nao Kenya. Chukua Oscar Sudi akuwe polisi, peleka Haiti. Chukua Tuoli, pea jezi aende Haiti. Moses Kuria pea nguo ya polisi aende Haiti. Kimani Ichung'wah aende Haiti. Mwenye uwanja tu peke yake Ni Ruto na Gachagua ndio wasiende. Wenye wamebaki na Ndindi Nyoro pia siende. Sasa hivi tunataka kufanya swap deal. Ndindi Nyoro akuje Azimio, Martha Karua arudi ile side. Sisi tumesha Machogu aende Haiti. Mimi sijui ni Kenya gani. Sijui Kenya gani.
Haiti.
Nakhumicha aende Haiti. Mimi nashangaa na hii Kenya. Ati saa hii Minister of Education ati ni Mkisii ndiye anatuongoza. Mkisii alisoma lini? Mkisii tumezoea kazi yake ni kuchonga miwa
Ndio, na kuuza maji.
na kuuza maji na mkoko. Saa hii Kenya tunaongozwa na Mkisii kwa upande wa walimu. Saa hii Kenya upande wa nini matibabu tunaongozwa na Nakhumicha Mbukusu,
Hapo amechoma.
mtu mwenye sisi tumezoea Waluya, yeye hata angechukuliwa kuwa fundi wa ugali. Hata sasa hii ndiye anatuongoza upande wa daktari, anaenda kusimamia Mjaluo mwenye amesoma mpaka akili yake masomo imeanza kutoka na huku nyuma. Umejua hii Kenya ukipata Mjaluo mwenye amesoma sana pia ni mbaya. Kizungu mingi, ako na vision kubwa kubwa na hana pesa. Watu kama sisi. Ukipata Jaluo amesoma sana, ako na vision kubwa kubwa. Next year nataka kununua sijui V8, nataka kujenga estate na ako Jacaranda naongelesha microphone. Na naongea Kizungu. Sasa hiyo amevaa suti yenye inakaa suti ya Mkongo, suti ya maiti. Unapata Jaluo akiamka asubuhi ako na file, anaenda tao na hana kazi. Anaenda kutafuta kazi, akikosa anaenda Jeevanjee, siasa mpaka jioni. Hiyo ndio kazi tumebakiwa. Waluya wote naye waliambiwa Nairobi, kazi imeisha nyumbani. Kazi yenye iko Nairobi ni ya koroga. Sasa hii huwezi enda koroga ukose Bukusu. Kwa hivyo tunasema hivi, Waluya ndio ma watchman Kenya mzima.
Ai, wanalinda mali.
Umechoma.
Sasa ubaya ya Mluya ni moja. Mluya na nini na Mkongo. Mkongo ni mwerevu sasa kuliko Mluya. Mkongo analinda mchana. Ikifika saa ya usiku, saa ya waizi, anawachia Mluya. Hiyo ndio kazi Kenya sasa hivi. Alafu sasa hii unapata Wakikuyu wanalia huko ati haki yetu, ati wanaenda maandamano. My friend Mr. William Samoei Ruto, ukitaka hii uchumi ya Kenya ikuwe firm, deni yetu yenye deni ya Wachina yenye tuko nayo, my friend William Samoei Ruto, uza Wakikuyu ulipe hiyo deni.
Kitu kama hiyo.
Uza Kikuyu yote tulipe hiyo deni. Na kama imeshindikana, tafuta ndege, jaza nini maji mbaya ya kuharibu majani chai na muguka, puliza Mount Kenya, muguka ikufe, majani chai ikufe, Wakikuyu wakuje Nairobi. Ndio sasa wakishakuja Nairobi, unatoa pochi la biashara. Mtu akilipa 10 bob inalipa Mchina direct. Within 1 year tumemaliza deni ya Mchina.
Pochi ya biashara.
Hii Kenya shida tuko nayo ni moja. Wakikuyu wanaogopa kuzaa kama mende. Na ikifika saa ya siasa, kura ikipigwa, Wakikuyu wametutriple mara 7.
Na waria.
Mimi hii Kenya sijawahi ona Kikuyu anazaa twins.
Na walia.
Oria naye wacha kuongelea. Oria wamekuja juzi lakini sasa ni wengi kuliko Wakikuyu. Oria mmoja kuna nasari mzima kwa boma yake. Kwa hivyo tunasema hivi, watoto wenye tunazaa huku Mount Kenya, unapopata mtoto anaitwa Wamuthoni, Wanjare, na ukiangalia sura unaona sura ya Oparanya.
Na ni mwanaume.
Ukiangalia sura unaona sura ya Mudavadi. Ukiangalia sura unaona sura ya Mnatembea. Hii Kenya tunataka watu kuchapa kazi. Na watu kuchapa kazi Kenya ni watu wawili peke yake. Wengine maybe nimesahau, nita mention siku nyingine. Mtu wa kuchapa kazi Kenya ni Babu Owino. Wa pili Ndindi Nyoro. Huyo ndio Kikuyu mwenye naamini. Na nimesikia Mluya mwingine anasema hapa ati 2027 watakuwa president. Mluya. Huyo sasa ni Mluya ameongea. Wacha niwaambie. Hii Kenya siasa inakontroliwa na kabila ngapi?
Tatu.
Jaluo, Kikuyu na Mkalenjin. 202.
Jaluo alisema Kibaki tosha. Kibaki akiwa kiwete alikuwa president hakukua. 207 baba akachukua nani? William Samoei Ruto. Ilikuwa ama haikuwa? Mwenye alifanya haikuwa sahihi, ako na Mungu mbinguni polepole. Wewe bado umesimama hapa nyuma yangu unasema haikukua. Wewe pia chunguza mambo ya Raila, unaweza enda anytime. Umejua hii Kenya Mungu wetu wa pili Raila Amolo Odinga. Na ukijaribu tu kuguza Raila Amolo Odinga, ati una tusi Raila Amolo Odinga na hujaoa.
Hautaoa.
Kama Miguna Miguna ndiye alitusi baba amekataa kuoa hadi leo. We ni nani? Kwa hivyo nasema hivi. Naongea wana wa ngoja bwana. Nasema hivi. William Samoei Ruto ni president mzuri sana. Yeye ndiye ameita watu wa media, akachukua mtu wa media akaenda nayo majuu, akaenda nayo ng'ambo, amewacha Gachagua Kenya.
Rigiji.
Sasa shida ni moja, amechukua wana media ameenda nayo ng'ambo, na mimi ndio chairman ya watu wa TikTok, mimi ndio kiongozi wa Charlene Ruto mtoto wake, na hajanichukua.
Si ndio?
Sisi utatuchukua lini hapa Jacaranda? Nikimalizia kabisa kabisa, kuna kijana hapa anaitwa Papa T, mwanamuziki wa Kijaluo.
Uje Luo.
Huyu kijana sijui ngoma zenye anaimba ni ngoma gani. Unaonanga ngoma zake zinaimbwa tu kwa harusi na yeye mwenyewe hajaoa. Huyu kijana ndiye amefanya Bambu auwe bibi yake.
Hana hey, yani mwambie.
Huyu kijana hajaoa.
Hey, na nataka bibi za watu.
Huyu kijana anataka mama wazee.
Si ndio guka?
Alikuwa anajigamba ati yeye kila wiki anatengeneza sijui 120,000
Kaka Talanta.
na kaka Talanta. Kumbe hao watu wanaenda kwa nyumba ya Bambu usiku. My friend, nataka nikuambie kijana mdogo,
Bambu akishikwa au wakoa ku waame Kenya.
Bambu akishikwa, tengeneza barabara yako,
Enda mbio
kwa sababu sisi wana Jacaranda, Bambu amesimama na sisi.
Hewani.
kabisa. Wewe peleka matako yako huko.
Wewe kama hujasimama.
Fungua chini.
Kwa hivyo sisi tumesema watu wa Jacaranda, Papa T, Bambu akishikwa
Ajipange
You under arrest.
utajua kwa umbwa ni nje. Hakuna venye unaweza kula mama rika ya mama yako, ala unakuja hapa unasema tunatengeneza 120,000 per
Na umbwa iko ndani.
na matako yako
week. Shame on you.
Umbwa kabisa.
Wewe tunataka polisi kushike, ukuje uwachwe Jacaranda kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Si ndio?
hapa na ni very soon.
Wewe na Embarambamba ni the same.
Mara mama nafikiria kwa hajawahi kula bibi ya mtu.
Embarambamba uzuri yake moja, hajawahi fikiria kuenda na bibi ya mtu. Yeye zake tu ni kupanda miti, kupanda juu ya tent.
Ya ndizi. Punda.
Na kona miti.
Kwa ng'ombe.
Namalizia nikisema hivi.
Ushamaliza.
Wana haijaisha bana.
Iwacho ni.